Umeona? Watu wenyewe ndio sisi. Kwa sababu gani huwezi wewe kwenye shughuli kama mpo majukumu ya kwenye shughuli ungepewa majukumu muhakikisha kwamba kila mtu kapata chakula na katika chakula kila mtu kashawekewa kile kitu ambacho kinachomuhusu apate. Na kama sehemu kuna ndizi, basi hakikisha wote wamewekewa ndizi. Sasa tatizo unalijua. Tatizo unalijua. Kwa sababu wewe si ndio mhudumu wa pale kula vyakula kwa wageni waalikwa pale.
Mimi ni mhudumu, ni mwandazi.
Ni mwandazi.
Ndio.
Kitu gani kilichokusababisha wewe kwenye sahani imesha vizuri na haijaisha vizuri?
Vipi? Vipi? Kwa nini?
Sahani yangu haijawekwa kachumbari.
Yaani mzee wangu wewe kabisa unakuwa unalalamika kisa kachumbari kwenye pilau hujawekewa.
Wewe swala dogo hilo.
Unapiga.
Nisaidie dada yangu. Tatizo kachumbari mzee Majata ondoka na shughuli na ni mtu muhimu.
Yaani hapo mpaka machozi yanakulengalenga. Hey.
Hivi hebu nikuulize swali, ingekuwa wewe na njege na njugu mawe, ingekuwa
Hey.
Nasema hebu sikiliza kidogo.
isingenibeba kabisa.
Jiba
Tuka njiani ili apate faida. Sijui unapata faida gani ukishabwatuka?
inavyoelekea ile jambo kama umelipanga ile jambo.
Hapana mzee Majata, ndio maana mwanzoni kabisa nilishangaa, nilikwambia kabisa mimi
Tulia basi, usitatali kabisa za mtama. Hebu tupeni hatua ya kuongea. Sawa? Nachosema hivi. Tatizo hili kama hutajirekebisha wewe utagombana na watu sana.
Tatizo kachumbari mzee Majata. Mimi
Yani ninachosema hivi, huwezi ukagawa chakula.
Hey.
Chakula chenye hasa pilau. Pilau lazima liwepo na kachumbari. Sasa ile kachumbari atakula nani?
Mzee Majata ni mwandazi tu, mpakuaji ni mwingine kabisa. Mzee Majata unalaumu kwa kipi sasa mzee Majata? Umefikia hatua mpaka ni mtu muhimu katika shughuli ujue mzee Majata.
Nisikilize, nisikilize basi kidogo, nisikilize, twende hatua kwa hatua, nisikilize. Nisikilize kidogo. Wewe ujue kama pilau mwenzake kachumbari?
Yaani hivyo.
Jibu swali kwanza.
Hivi kwa mfano, swali lako ni sawa, pilau bila kachumbari hainogi.
Jibu swali. Sasa kwa wewe kwa nini kwenye sahani yangu moja niwekea kachumbari?
Hey.
Ndio maana nakuja pale pale dadangu, hebu nisaidie kwamba
Sasa babu, hivyo kachumbari unalalamika, je, njugu mawe usingewekewa
Njugu mawe kwenye nini?
kwenye ubwabwa?
Ah, hilo sawa. Njugu mawe ni kitu kingine. Njugu mimi nazipenda.
Nyama usingewekewa kwenye ile pilau?
Hilo sio tatizo. Kwa sababu njugu mawe kwenye ubwabwa mambo tike kama wanavyosema Wahindi, mambo tike. Lakini pilau mwenzake kachumbari. Bali uwezo wewe ukaniweka chakula, nisikilize vizuri bwana wewe. Na minywele yako Bob Marley hiyo.
Yaani babu, yaani
kabisa.
hivi mzee wangu umejiangalia umo kichwani?
Na kichwani na nini?
Hakuna nywele nyeusi hata hii.
Sasa hiyo inahusiana na nini?
Yaani kabisa mzee wangu, yani wewe, yani unakaa kabisa unalilia kachumbari. Ama kweli watu wanasemaga kweli.
Sijategemea kabisa.
Yaani mtu ukishazeeka tu akili zinarudi utotoni.
Kwa hiyo kitendo alichonifanyia akafanya mambo mazuri huyu. Kwa sababu yeye akaniwekea sahani yangu ya pilau.
Sasa huyu ndiye anaweka kachumbari.
Hakuweka kachumbari, yeye ndio mhudumu.
Aibu tena, aibu na tena. Eti ule mzee anataka kachumbari jamani.
Kitendo alichonifanyia kijana huyu mimi sikutegemea, kwa sababu kijana katika mtaa wetu ndio kijana kama nilikuwa namtegemea.
Ndio.
Hey.
Ningetegemea kama mimi angeniwekea. Sasa leo mimi kachumbari yangu mimi hajaniwekea. Wewe swala dogo hilo.
Wewe ungewekewa baba bila njugu mawe.
Hilo swala lingine nalo.
Yaani tatizo kachumbari mzee Majata ndio kufanya uondoke katika shughuli ile.
Ile shughuli kusema kweli, chakula siku zote pilau bila kachumbari haiwezi kwenda. Sasa iweje wewe usiniwekee mimi kachumbari?
Wewe ni mtu muhimu sana katika shughuli ile ujue mzee Majata. Sikutegemea kama utakuwa umeondoka kwa ajili ya kachumbari kwa shughuli ile.
Unajua, sikiliza, usifanye mjanja.
Na sijui kama katunza kweli.
Na, sawa, na wewe na huyu bwana huyu ana matatizo. Umeona? Maana anatatalika sana na minywele kama Bob Marley. Wewe unasikiliza.
Hey.
Kama wewe kwa mhudumu wa sehemu, basi hakikisha kama wewe unawagaia watu pilau yao, basi hakikisha na kachumbari unawekea.
Lakini mimi ni mwandazi, wapakuaji ni wengine. Mimi kazi yangu ni kuhudumia tu. Mimi ni mwandazi mzee wangu. Sikutegemea kabisa kama utaondoka kwenye shughuli ile mzee Majata.
Yaani wewe ulishindwa kuambia wale wanaopakua kuambia jamani sahani hapa haina kachumbari. Unategemea nini?
Basi ya mambo mzee wangu, tukamalizie nyumbani.
Masuala nyumbani hayahusiani wakati wewe.
Anapenda kubwatuka njiani ili apate faida. Ungewekewa baba bila njugu mawe.
Hilo swali lingine nalo.
Yaani tatizo kachumbari mzee Majata ndio kufanya uondoke katika shughuli ile.
Ile shughuli kusema kweli, chakula siku zote pilau bila kachumbari haiwezi kwenda. Sasa iweje wewe usiniwekee mimi kachumbari?
Wewe ni mtu muhimu sana katika shughuli ile ujue mzee Majata. Sikutegemea kama utakuwa umeondoka kwa ajili ya kachumbari kwa shughuli ile.
Unajua, sikiliza, usifanye mjanja.
Na sijui kama katunza kweli.
Na, sawa, na wewe na huyu bwana huyu ana matatizo. Umeona? Maana anatatalika sana na minywele kama Bob Marley. Wewe unasikiliza.
Hey.
Kama wewe unawagaia watu pilau yao, Basi hakikisha na kachumbari nawekea.
Lakini mimi ni mwandazi, wapakuaji ni wengine. Mimi kazi yangu ni kuhudumia tu. Mimi ni mwantegemea kabisa.
Hivi mzee wangu, umejiangalia kichwani?
Ehe. Na kichwani na nini?
Hakuna nywele nyeusi hata hii.
Sasa yeye inahusiana na nini?
Yaani kabisa mzee wangu, yani wewe, yani unakaa kabisa unalilia kachumbari.
Ah, sijategemea kabisa.
Ama kweli watu wanasemaga kweli. Yaani mtu ukishazeeka tu akili zinarudi utotoni.
Kwa hiyo kitendo alichonifanyia akafanya mambo mazuri huyu. Kwa sababu yeye akaniwekea sahani yangu ya pila.
Sasa huyu ndiye anaweka kachumbari.
Hakuweka kachumba, yeye ndio mhudumu.
Sasa ndio anagawa chakula.
Mimi ni mwandazi mzee wangu. Sikutegemea kabisa kama utaondoka kwenye shughuli ile mzee Majata.
Yaani wao walishindwa kuambia wale wamepakua kuambia jamani sahani hapa haina kachumbari.
Hivi mzee wangu, unajiangaliaga kichwani kwenye kioo?
Kimefanya kioo nacho kwenye kula inahusiana nini?
Yaani kichwani yaani hakuna nywele nyeupe, nywele nyeusi hata hii.
Sawa.
Yaani kuna nywele nyeupe zilizotapakaa. Yaani lakini bado hapo unalilia kachumbari. Je, mwana akililia kachumbari mbele ya watu utampiga?
Bora nisaidie wewe. Nisaidie wewe dadangu. Bora nisaidie wewe dadangu. Tatizo kachumbari. Ah, mzee Majata sikutegemea kabisa.
Labda nikuulize kachumbari, kwa nini wametengeneza kachumbari? Na kwa nini kwenye sahani yangu hujaniweka kachumbari?
Yaani kusema kweli mzee wangu unatia aibu. Aibu aibu na tena.
Na katika mtaa huu kijana muona na adabu zake na heshima zake ilikuwa ni wewe.
Ndio, najua mzee wangu.
Sasa ulishindaje kuniwekea kachumbari mimi?
Kwa hiyo adabu imevunjika kisa kuweka kachumbari.
Basi ya mambo tuwamalize basi ya mambo nyumbani. Tukamalize nyumbani ya mambo.
Huwezi kunichanganya sasa kumalizia nyumbani, tatizo kachumbari.
Tumalizane nyumbani mzee wangu.